Shangwe katika afya. Kizota 2021. Karibuni tena mnaotutazama Hope Channel na Morning Star Radio, wapenzi mnaotusikiliza hapa Kizota na sehemu mbalimbali mnaotutazama, Mungu awabariki. Tunapenda kuwakaribisha tena katika kipindi cha afya, kipindi ukipendacho. Jana tulijifunza somo zuri, somo la kahawa, na tukagundua kwamba kahawa sio kitu chema. Kahawa huharibu afya zetu, hasa huweza kusababisha hata kansa ya mapafu, wakati mwingine huweza kusababishia magonjwa ya moyo au pressure. Lakini leo tutaenda kujifunza somo zuri, somo linalohusu asali. Asali ni nini hasa?
Asante. Asante kwa muhtasari wa jambo la jana. Asali ni chakula kizuri kuliko vyakula vyote, chakula kitamu kuliko vyakula vyote. Asali katika Biblia, katika kitabu cha Marko tuliona kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa anavaa singa ya ngamia na akawa anakula nzige na asali ya mwitu. Kwa nini waliita asali ya mwitu? Kwa sababu hawakuwa na wafugaji wa nyuki siku zile. Asali waliipata kutoka mwituni. Lakini Wayahudi walikuwa na asali ingine, asali ya matunda. Walikuwa wanakamua juisi ya zabibu na kuichemsha kwenye maji ili maji yaondoke na ibaki, tuseme tunaweza kusema siku hizi wanaita smoothie, lakini ibaki matunda yasiyo na maji au syrup kwa Kiingereza. Na hii waliiweka kwenye vibuyu wakiziba hewa isiingie, na iliweza kukaa hata mwaka mzima, na walipeleka hekaluni kama sadaka ya kinywaji. Mtu ukitaka kuitumia ulikuwa unaongeza maji tu, unapata mvinyo ambao walikuwa wanaita mvinyo mpya, kwa sababu ukichanganya na maji ukiacha zaidi ya siku mbili ilikuwa inageuka kuwa pombe. Kwa hiyo walipoambiwa kwamba wanaenda nchi iliyojaa maziwa na asali, haikuwa asali ya nyuki tu, zaidi ilikuwa kwa sababu walikuwa na matunda mengi ya zabibu. Wale wapelelezi waliporudi kutoka kupeleleza nchi, walisema ni kweli nchi imejaa asali na maziwa na matunda yake ndiyo haya. Walikuwa wamebeba kichala cha zabibu ambacho kichala kimoja ilibidi wabebe watu wawili. Asali ni chakula, lakini pia nasema kwamba asali ni dawa iliyo tamu, wakati sukari ni sumu tamu. Hiyo hapo tunaelewa asali ni nini. Ni kitu kinachotengenezwa na nyuki, lakini nitawaeleza kidogo jinsi nyuki anavyotengeneza asali. Nyuki wanaenda kukusanya nekta au kitu kitamu kutoka maua. Hii nekta wanaimeza, wanaibeba kwenye matumbo yao na kuileta kwenye mzinga. Nyuki anapokuja kwenye mzinga ameshiba hii nekta, anaicheua kumnywesha nyuki mwingine wa pili, na huyo anakaa nayo tumboni kwa muda, halafu anaicheua ampe nyuki wa tatu, na yule nyuki wa tatu anakaa nayo tumboni, halafu anaicheua ampe nyuki wa nne. Huyu nyuki wa nne akisha imeng'enya tumboni, ndio inawekwa katika masega katika mzinga wa nyuki. Lakini asali hiyo ina maji 50%. Kwa hiyo nyuki wanaanza kuipepea na mabawa yao mpaka maji yanaondoka, yanabaki tu 20% ya maji.
Na hiyo ndio asali ambayo tunavuna na tunaivuna au tunairina, na inaweza kuwekwa kwenye machupa na ikauzwa dukani. Kwa hiyo ni kumtukuza Mungu na kuona maajabu ya Mungu jinsi hawa nyuki wanavyoweza kutengeneza kitu kitamu, lakini kama nilivyosema ni dawa ya kila ugonjwa, lakini tutaeleza tu magonjwa machache. Na hata hivyo dawa zote za asili ukitumia kama huponi, nenda kwa daktari.
Asante. Je, inaweza ikawa ni kinga au tiba kwa magonjwa gani hasa?
Hembu wewe fikiria ugonjwa wowote uniambie, nitakuambia kiasi gani cha asali utumie ili upone.
Asante. Vipi kuhusu ugonjwa wa pumu?
Ugonjwa wa pumu unakunywa vijiko viwili vitatu vya asali kila siku, unapata nafuu na unaweza ukapona ugonjwa wa pumu.
Nimeelewa sasa. Lakini kuna wakati mwingine tunapata majeraha mbalimbali kutokana labda na ajali au jipu au mtoto kadondoka, kaumia, kapata kidonda.
Asali ni dawa nzuri sana ya vidonda. Ikiwa una kidonda, kidonda kipya au kidonda kilicho na usaha, una kidonda kipya huna haja ya kukiosha, unapaka asali tu inaponyesha kidonda hicho. Lakini kama ni kidonda cha zamani chenye usaha, unakiosha kwanza, alafu unapaka asali na utaona kidonda kinapona haraka. Ugonjwa mwingine,
Watoto, asante. Mara nyingi watoto huwa wanaarisha kutokana na kula mchanga chini katika ule umri wa kutambaa. Vipi kuhusiana na ugonjwa wa kuharisha hasa kwa watoto?
ugonjwa kwa kuharisha kwa watoto hatushauri utumie asali. Kwa watoto chini ya miaka 5 usitumie asali, kwa sababu asali nyuki wanaweza wakachafuka kwenye uchafu wowote ule. Kwa hiyo wanaweza wakaleta vijidudu vinavyoleta ugonjwa unaitwa botulism, ambao ni spoa, na hizi spoa zinaweza kuishi kwenye asali bila kufa. Kwa hiyo haturuhusu watoto kupewa asali kama dawa, hasa watoto chini ya miaka 2. Lakini kwa mgonjwa mtu mzima anayeharisha, asali anakunywa vijiko 2 mara 2 kwa siku, anapata nafuu sana, anaweza kufunga kuharisha.
Asante. Vipi kuhusiana na ugonjwa ambao tumeuzungumzia kama siku tatu nyuma, ugonjwa wa moyo au wakati mwingine tunasema tu presha ya juu?
Ugonjwa wa presha, asali inalegeza musuli na hata musuli za mishipa ya damu. Lakini asali iliyo nzuri zaidi kwa ugonjwa wa presha ni asali ya nyuki wadogo, nyuki wale wasiouma. Nadhani Wapare wanaita mhunze, hata Wagogo hivyo hivyo. Kwa hiyo sijui wetu wengine wanahitaji, lakini hawa nyuki hawaumi. Unaweza kukaa nao hata kwenye bedroom, hawakuumi na wanakutengenezea asali. Na wao hawafanyi masega, wao wanafanya vibuyu kama kichuguu cha mchwa. Wanatengeneza kichuguu hicho na wanaweka asali. Ukichukua ile asali, ukipasua kichuguu unaweza kupata lita au zaidi ya asali kwenye vichuguu vidogo vidogo. Hii asali inalegeza musuli kiasi ambacho hii asali ya nyuki wadogo, kama mama yuko kwenye uchungu wa kuzaa, akipewa vijiko 2 vya hii asali anazaa bila maumivu na anazaa haraka sana. Lakini kwa ugonjwa wa presha tunachanganya asali hiyo na kitunguu saumu. Nadhani niliwaeleza jana kwamba kitunguu saumu ni dawa nzuri ya presha, hasa ukila vitunguu vibichi unavitafuna kwenye salad. Lakini unaweza kuchanganya na mdalasini, asali, mdalasini na tangawizi, inakuwa vizuri sana kuteremsha presha ya kupanda.
Hapa Dodoma hali ya hewa Sio nzuri sana. Wakati mwingine upepo, vumbi, baridi. Kwa kweli, vipi kwa wale ambao wana mafua na kikohozi?
Wanakula vijiko viwili vya asali, unaweza kula mara mbili, lakini na hakika kwamba mtu atakula hata zaidi. Inalainisha makohozi na mtu atakohoa vizuri. Kwa hiyo asali ni nzuri kwa ugonjwa wa kukohoa au bronchitis. Na pia kama nilivyosema, kwa pumu inalegeza makohozi. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa ugonjwa wa COVID utachanganya asali kwenye mdalasini na mchaichai, kwenye tangawizi na mchaichai, utapata kitu kizuri cha kulainisha makohozi na kuweza kupumua vizuri.
Mgonjwa wa kisukari
Ndiyo,
tunaweza kumsaidiaje?
asali ni tamu, kwa hiyo unaweza kusema itamdhuru mgonjwa wa kisukari kwa sababu ni sukari, lakini asali ina sukari za aina mbili, glucose ambayo ni 31% na fructose ambayo ni 38%, sasa na maji 20%. Kwa hiyo sukari iliyo nyingi katika asali ni ile fructose. Hiyo fructose haihitaji dawa kutoka kongosho inayoitwa insulin ili iweze kunywea ndani ya minofu ya mwili, ili haikusanyiki kwenye damu, inanywea tu vizuri hata kama insulin haipo au haiwezi kuingia, yenyewe inaingia. Kwa hiyo kwa sababu sukari iliyo nyingi katika asali ni sukari ambayo haina madhara kwa mgonjwa wa kisukari. Mgonjwa wa kisukari anaweza kunywa asali ila kwa kiasi, asile kupita kiasi. Kwa mfano nikisema kiasi ni kama vile anakula tu kwa ajili ya chai au anakula kwa ajili ya mkate, anaweza kutumia asali na ikampa nguvu. Lakini niseme zaidi kwamba asali ni kitu cha dharura cha kuponya mgonjwa aliye na njaa sana. Kama mgonjwa kwa mfano yule mliyesikia aligoma kula, sasa ni kwamba ni mdhaifu sana na hata tumbo lake ni dhaifu. Kwa hiyo akila chakula hata kumeng'enya ni hatari, anaweza asiweze kumeng'enya chakula, tumbo likajaa tu gesi. Kwa hiyo ukimpa asali, asali yenyewe inaenda moja kwa moja mwilini bila kuhitaji dawa za kumeng'enya. Kwa hiyo anapata nguvu, inarudisha nguvu haraka kwa mtu aliyechoka, aliye mgonjwa wa muda mrefu, labda TB, labda ukimwi, labda mtu aliyeumia akapoteza damu na kadhalika. Asali itampa nguvu ya haraka, tuseme kwa dakika chache huyu mtu anaweza kuamka na kutembea. Kwa hiyo hiyo ni ajabu moja. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari naye ni kwamba sukari haingii kwenye mwili na labda anaogopa kunywa sukari. Kwa hiyo asali ni kitu cha kumrudishia nguvu zake kwa haraka.
Asali ya kifalme. Nimewahi kusikia kitu kuhusu asali ya kifalme. Ni kitu gani hiki?
Asali ya kifalme, ajabu ya Mungu, hawa nyuki vibarua, ile asali niliyowaambia mwanzo kwamba wanatengeneza, wanaicheua, wanamcheulia mwingine na mwingine mpaka nyuki wanne, ile inaitwa asali chakula cha vibarua, nyuki vibarua. Na tunajua kwamba kwenye nyuki vibarua ni wa kike tu, wa kiume hawafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo wale nyuki wa kike wanawapiga sindano ili wafe, kwa sababu wanakula tu lakini hawazalishi. Lakini wale wa kike wanaozalisha nao hawazai. Kwa hiyo kitu gani kinafanya wasizae? Hii asali ya kifalme ni asali ambayo nyuki wanalisha vitoto au larva, yaani viluwiluwi au wale wachanga wa nyuki, na wanalishwa kwa siku 3 tu. Baada ya siku 3 wanaachishwa kula ile asali ya kifalme, wanapewa asali ya kawaida. Kwa hiyo wanakuwa vibarua. Lakini malkia au mfalme mtarajiwa, yeye analishwa hiyo asali ya kifalme ya watoto maisha yake yote. Hii asali haitengenezwi kutoka nekta, yenyewe inatengenezwa kutoka tezi zilizo katika koromeo la nyuki vibarua. Kwa hiyo wanaitoa kwenye hizi koromeo kama vile matiti, na hii asali haina rangi kama asali nyingine, yenyewe ni ina maji ni maji maji, lakini ina rangi ya maziwa. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni maziwa ya nyuki. Na nimesema kwamba huyu mayai ya nyuki yamefanana yote, yaani yote yangezalisha nyuki wa kike au vibarua, lakini baada ya siku 3 wale wengine wanaachishwa hii asali nzuri, wanapewa asali ya kawaida. Hii asali ni nzuri zaidi, nitaeleza zaidi jinsi ilivyo nzuri zaidi. Lakini ni kwamba nyuki mfalme yeye analishwa hiyo maisha yake yote, na baada ya kula hiyo kwa siku kadhaa, yeye anatengeneza kokwa la mayai na anaweza kutaga maelfu ya mayai kila siku maisha yake yote. Hawa nyuki vitoto wanakunywa hii kwa sababu nyuki kwa hekima waliopewa na Mungu wanazaliwa na hekima hiyo. Wanajua watoto wanabidi kula chakula kizuri kuliko watu wazima. Kwa hiyo wanawalisha watoto, lakini mfalme anapaswa kula chakula kizuri zaidi ya watu wengine. Na huyu mfalme ni kwa sababu anatakiwa awe na mwili mkubwa na awe pia na nguvu na awe na akili ya kutawala nyuki wengine. Akienda popote nyuki wengine wote wanamfuata na wanamtii. Ndio sababu anaitwa malkia, na ni wa kike malkia, na ndiye mfalme wa nyuki, ni wa kike kila wakati. Lakini pia huyu mfalme ni kwamba chakula chake, kwanza ile asali ya kawaida ina protini 1% tu, lakini hii asali ya kifalme ina protini 12%. Kwa hiyo inamwacha akue haraka na awe mkubwa zaidi. Lakini pia ina vitamini nyingi zaidi, na vitamini mojawapo ni vitamini B namba 6 na vitamini B namba 3. Lakini pia ina vitamini inayoitwa folic acid. Hii vitamini inazuia wanawake wasizae watoto walio na uwazi wa mgongo unaitwa spina bifida, au uwazi wa midomo tunaita hair lip au midomo ya sungura, midomo iliyopasuka isiyoweza kufunga. Kwa hiyo hii vitamini wanapewa wajawazito wote, wanapewa vidonge huko hospitali, lakini labda vidonge vime expire au wakina mama wengine hawataki kunywa vidonge. Lakini hii asali Mungu ameiandaa ikiwa na nguvu hizo. Licha ya hayo, hii asali ni nzuri kwa kuongeza kinga. Kwa hiyo watu kama wana ugonjwa kama ukimwi au hata hii COVID, ni kwamba ukila hii asali utazuia magonjwa mengi. Asali ya kawaida pia inazuia magonjwa na inaongeza kinga, lakini asali hii ya malkia inaongeza kinga na kuleta virutubisho mara nyingi zaidi ya asali ya kawaida. Kwa hiyo asali hii ya malkia ni asali ya dawa zaidi kuliko asali ile ya kawaida ya nyuki wote, lakini inapatikana kiasi kidogo tu, labda kwenye mzinga mzima unaoweza kutoa lita 40 za asali ya kawaida, hiyo yenyewe itakuwa nusu lita tu. Kwa hiyo watu wengi hawaivuni. Na pia yale madudu, yale machanga ya nyuki ukiyakamua unapata hiyo asali, maana wamekula wameshiba. Kwa hiyo unaweza kuwaangamiza kwa kuwakandamiza wakatoa hiyo asali. Kwa hiyo ukiyakamua yale madudu unapata hiyo asali ya kifalme.
Asante.
Maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Amina, tunashukuru sana. Lakini vipi kuhusu mtu anayetaka kuongeza sasa umbo la mwili wake kwa njia ya kawaida ya asili? Je, anaweza akatumia asali kwamba anajiona mwili wake labda ni amekonda, ni dhaifu, wakati mwingine anataka kuongeza umbo sasa?
Anatakiwa ale asali, lakini asile kupita kiasi, kwa sababu ina nguvu sana. Kwa hiyo anatakiwa ale asali. Kwa hiyo ndio sababu Asali inakuwa dawa ya magonjwa yote kwa sababu inakupa nguvu na ina vile vitu tunavyoviita vilinzi au vipinga sumu. Ile rangi ya asali ni vipinga sumu ambayo imevipata kwenye aina nyingi za maua. Lakini bahati mbaya ukipata maua ya tumbaku, ile asali inakuwa na sumu ya tumbaku inayoitwa nikotini na hairuhusiwi kuuzwa Ulaya. Asali ya Tabora ambayo iko inarinwa karibu na mashamba ya tumbaku. Kwa hiyo hapa tunaona tena ubaya wa tumbaku ikiharibu chakula kizuri kuliko vyakula vyote. Ndio hata Biblia ikasema ninawapeleka kwenye nchi, Bwana akasema ninawapeleka kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Hakusema iliyojaa mahindi au ngano au mtama au nini, lakini asali na maziwa. Kwa hiyo kesho tutazungumzia juu ya maziwa au la.
Kabla ya kujua nini kuhusu kesho, sasa nini tutumie kati ya sukari au asali tunapokuwa tukiandaa vitu vya kula huko jikoni?
Ndiyo, sasa niwaambie siri moja ni kwamba kama unaacha sukari hii ya dukani ukatumia asali badala yake, hutapoteza hata jino moja. Inazuia kuoza kwa meno. Na ugonjwa mwingine ukuniuliza ni mafindofindo na kuumwa na koo. Mwingine unashindwa kumeza, unashindwa hata ukizungumza sauti haitoki, na ni ugonjwa wa waimbaji pia huo, koo linauma. Basi unaweza kuchanganya asali na maji ya uvuguvugu ukasukutua koo, tunaita gago. Una gago. Alafu unaweza kumeza kwa sababu asali ni chakula, au unaweza kutema. Lakini asali ni dawa ya koo, ya kuondoa vidonda vya kooni kama vile inavyotibu vidonda vya mguu au vya mkono. Lakini pia ni kwamba ulivyosema, ulisema nini? Uliuliza swali gani?
Watu mara nyingi hupata ajali, wanakuwa na vidonda, lakini mwingine anaweza akawa na jipu. Je, asali inaweza ikamsaidia kupona au kukausha au kutoa ule usaha ulio katika jeraha lake?
Hapana, asali sio kwa ajili ya majipu, kwa sababu kuna dawa ya mkaa ambayo ni nzuri zaidi kwa jipu, lakini asali ukiila inaongeza kinga. Kwa hiyo kama unapata majipu mara kwa mara, ukila asali itakuwa dawa. Alivyosema inaongeza kinga. Kwa hiyo kama mtu ana ukimwi, mtu ana ugonjwa wowote, asali itaongeza kinga ili aweze kupona haraka ugonjwa wake au kuzuia asiugue kabisa. Kwa hiyo sasa ningewaasa kwamba mule asali kila siku ili musiugue meno na pia msiugue ugonjwa wowote.
Amina.
Lakini siwezi kusema hutaugua ugonjwa wowote, lakini utapunguza sana kuugua ugua.
Kesho tuna somo zuri, usikose. Somo hilo litahusu namna ya kuandaa maziwa. Je, unatamani kujua kwamba hayo ni maziwa gani? Karibu kesho, muda na wasaa kama huu ambao ulikuwepo hapa ukitusikiliza, tutafahamu jinsi ambavyo tunapaswa kuandaa maziwa yetu wenyewe, lakini maziwa ya aina gani na kwa namna gani kwa ajili ya kutusaidia afya zetu. Mungu awabariki, endeleeni kututazama na kutusikiliza. Hapo hapo ulipo, endelea pia kusema ni shangwe katika afya. Kesho ni shangwe katika maziwa.
Maziwa.
Amina.
Chakula cha pili, maziwa.
Amen.